Sana ndugu yangu Osoro. Kipkeike oye! Trans Nzoia oye! Muko salama? Hapa najua kuna watu wengi, sio wa Cherang'any peke yake ama wa Kipkeike. Mimi nashukuru sana. Kwanza kabisa, Your Excellency, Bwana Kindiki, tunataka tukaribishe nyumbani. Mnafurahia kuona wageni? Mmefurahia kuona Kindiki? Mmefurahia kuona Mheshimiwa Weta? Mmefurahia na wageni wengine? Mimi nashukuru sana. Na mimi mmefurahia kuniona? Mimi nafurahi sana watu wa hapa Kipkeike, watu wa Cherang'any na Trans Nzoia at large. Mimi kwanza bado nazidi kuwatolea kofia kwa sababu nyinyi ni watu wa maana sana. Mnajua hivyo? Nyinyi ni wa nini? Bila nyinyi sisi hatungekuwa tunasimama hapa kwa hizi viti zetu. Tunaelewana? Bila nyinyi Mheshimiwa Lilian Siyoi angekuwa ameorganize maneno kama hii. Osoro. Oh, nilikuwa nimeshangaa Osoro ndiye anaitisha watu hapa na yeye atoi. Lakini asante sana, amepatia wamama shilingi 200,000. Sasa bila nyinyi hata hii serikali yetu ambaye tuko na DP wetu Kindiki, Papa wa Roma, mimi hapa Kitinda wenyu singekuwa hapa kama sio nyinyi ambaye nyinyi ndio wadosi wetu. Mimi nawaheshimu sana, ninawapenda sana, na tumesema kama hii serikali tutazidi kuwatumikia. Tumesema kama hii serikali ya kwamba lazima tukuje mpaka hapa ground, pia pesa ifike mashinani hapa nyumbani. Si ni kweli? Na tungependa pia hata hapa ground pesa ya county government pia ifike hapa na maendeleo ifike. Sio kama tunaelewana? Mimi nawashukuru sana watu wa Trans Nzoia. Your Excellency, hapa mahali tuko inaitwa Kipkeike shule. Na hapa kando na vile watoto wanasoma, hawa walimu pia wako na shida kidogo kwa hii administration block yao. Ninajua lazima niseme kwa sababu board yao walinitafuta na wakanieleza wangependa wasaidiwe administration block kwa sababu pia hawa walimu pia wanakaa wakae sawa sawa. Si ni kweli? Kando na hiyo, kuanzia kwa hii shule, na mimi nataka mashule zote hapa Trans Nzoia, hawa wamama hapa ni wanabiashara. Kweli ama si kweli? Hawa wazee wengine wanauza maziwa, wengine wanauza nyanya na mboga na kitunguu na kila kitu, si ndio? Hata hizi mashule zetu inafaa ianze wakati wananunua chakula ya shule, waanze na kutoa hapa Kipkeike ama Kachibora ama nini, ndio hawa vijana wetu pia waweze kupata kazi. Kweli ama ni urongo? Mimi nimekuja hapa tuwa support, si ni kweli? Na leo namshukuru sana Mama Lilian Siyoi amewakumbuka, si ni kweli? Tunaenda namna hiyo na tuko viongozi wengi ambaye mmechagua. Ndio maana mimi pia niko hapa leo kwa sababu pia kesho, kwa sababu hii sio zile group zote za Trans Nzoia, magroup ni mingi sana na lazima tufanye pole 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 pole. Kama haujapata leo, kesho mimi nitafanya yangu pia, utakuwa kwa ile list yangu, utapata pande hiyo, si ni kweli? Kwa sababu mama hawezi fikia kila group zote mara moja. Tukitoka hapa tunakimbia kule Kiminini pia kuempower wanabiashara wadogo wadogo kama hii ambayo tunafanya hapa. Si inamaanisha wale wako hapa wamepata leo, wale wako kwa Bisau kule ni wengine, si ni kweli? Senator akifanya ingine tena tunafanya tufikie wengine. So tusipige kelele kama haujafikiwa. Tukue wapole, twende polepole. Kama leo si wewe, kesho ni we. Tunaelewana? Mimi nawashukuru sana. Yangu mnajua nimekuwa kila siku nikiimba to support ile serikali ambaye iko. Si ni kweli? Kuanzia viongozi ambaye tumechagua hapa, to support viongozi ambaye wanaleta maendeleo. Sijui kama tunaelewana. Na mimi ninawaomba kila siku nimewaimbia na nimewaelezea tufanye nini, turegister SHA ambaye serikali imetuletea. Saa hizi tumeona testimonies mingi sana ambaye watu tunawapeleka hospitali na wanatibiwa na nini? Na SHA. Kwa hivyo msidanganywe. Tuliona wengine wanakimbia hapa wakiwadanganya msijiregister kwa SHA.
Sasa ile hawa wako na my insurance ya sijui Britam ya nini, private insurance, lakini wanakuja kudanganya nyinyi msijiregister kwa nini? Kwa SHA. Wale watu wa maandamano wanakuja hapa, muambie hatutaki maandamano, tunataka nini? Maendeleo. Maendeleo ambaye tumeona rais wetu anatuletea. Mkiona tumekuja hapa ni yeye ametutuma, kwa sababu hawezi kuwa kila mahali. Anasema fikieni wale wa mama muwasaidie, fikieni wale vijana wetu, tukae tuulizane shida iko wapi, tujue vile tutasaidia biashara yao. Si ni kweli? Kwa hivyo tu support rais wetu ndio pia yeye aendelee. Nyinyi mnaona kila siku huyu rais wetu halali anasafiri kila mahali kutafuta pesa ya kuja kusaidia hii nchi yetu. Mumeona miaka nenda rudi, mabarabara zetu za pande hii huku chini hazijakuwa zikifanya. Saa hizi kwa bajeti tumewekewa pesa za barabara huku kwetu, pesa ya masoko, tumewekewa maendeleo mingi ambayo yanakuja Trans Nzoia. Tukizidi kupinga serikali, kila kitu serikali inasema hatutaki, kila kitu serikali inasema hatutaki, tutapata maendeleo kweli hapa Trans Nzoia? Tutapata? Kwa hivyo mimi nawaomba tuzidi kufanya nini? Kusupport serikali ya William Samoei Ruto, amalize yake kazi yake, afanye nini? Aende apumzike, tumkaribishe mwingine na mwingine, tusupport zile serikali iko ndio tupate maendeleo. Na pia hapa county government, mimi naomba, kwa sababu nimeona pia gavana wetu ndio yako mstari wa mbele kupinga mambo ya serikali, lakini sisi hatujaona yake hapa. Ama nyinyi mmeona? Mmeona? Kwa hivyo waanze na kutufanyia kazi kwanza hapa, ndio aende apige serikali nini? Hatutaki mambo ya tawe, tunataka maendeleo. Kama anakuja na maendeleo tutakubaliana, lakini akiendelea ile maneno ya kufanya ukabila na hiyo maneno mengine hatutakubaliana na yeye. Tunaelewana? Na pia ya mwisho, mimi nimesema ile hospitali yetu hapo town ya district ambaye ilifungwa, mimi nasema watu walifunga district tukapelekwa Shakahola, si ni kweli? Mimi kama seneta wenyu nitapigana na hii kaunti mpaka hospitali ya district irudishwe. Badala ya kufungua kuongeza mahospitali tunafunga ingine. Hiyo ni ungwana kweli? Kuna ubaya gani tukifungua hospitali zikuwe mbili? So kwa hayo machache, sitaki kusema kupita hapo. Mimi nimekuja hapa ili pia mimi ni support hawa wanabiashara ambaye mama ametuletea pamoja. Na pia mimi niko na kitu kidogo yenyu. Lakini kando na hiyo, ningependa tu kutangaza kwa sababu waziri wetu CS Deborah, pia yeye Deborah Mlongo ametuletea miti 2000 ya hiyo ni fruit trees ziko hapa. Miti ya cypress 6500 seedlings ziko hapa, na pia ametuletea 500 pine trees ziko hapa. Tuta hand over kwa ofisi ya Mheshimiwa Lilian Siyoi ajue vile yeye hatapanga na hii maneno, si ni kweli? Sasa mimi mmesema ni 2 ama ni 5 term? Ni 5? Ni 5? 2 term. Lakini ya William Ruto hapa lazima ikuwe 2 term. Kama mnanipenda, William Ruto ni ngapi? Tunaelewana? Yangu mnipee 5 si 2 wajameni watu yangu. Sasa kwa hiyo machache, kabla nimkaribishe mgeni wetu Lilian Siyoi aweze kukaribisha wengine, mimi pia niko na kitu kidogo, si ndio? Niko na kitu kidogo tu. Ile kidogo tunatoa niongezee nyinyi kwa kikapu, itawasaidia mahali. Tunaelewana? Kwa sababu huyu mama ni rafiki yangu sana, na tumetembea na yeye hii siasa, na vile anazidi kusupport wa mama, mimi niko nyuma yake. So kwa hayo machache yangu kidogo, ningependa pia kuwasaidia, niwaongezee kwa kikapu yenyu shilingi 300,000.